There is massive, massive land grabbing across Machakos County. Na ni kwa sababu ya uhaba wa vyeti vya umiliki wa ardhi. Sisi serikali ya kaunti ya Machakos na serikali kuu tutashirikiana na nyinyi tuone ya kwamba watu wetu wamepata vyeti vya umiliki wa ardhi yao, popularly known as title deeds, ndio watu wetu pia wa safeguard what is theirs. Unakuja kugrab 10,000 acres here ama 1,000 na una displace the locals. Hiyo sikubaliani na hiyo. And we are very keen on this. We as leadership of this region, we must fix this. Maneno ya ardhi na wizi, hiyo hatutakubali. We will try to the last man. Hiyo hatutakubali. Waizi wakae na huko nje. But if you are an investor, ikiwa umekuja hapa kwa nia nzuri na umekuja umepata land na umeuziwa vizuri, hiyo haina shida. Any Kenyan can settle anywhere as per the constitution. Lakini inashangaza watu wanatoka na huko, unakuja unasikia maneno ya scheme, watu wanapelekwa huko around 50 of them, lakini the main beneficiary ni mtu mmoja au wawili. Hiyo hapana. Hata sisi tunahitaji ardhi. Hiyo maneno ya wizi wa ardhi hiyo hapana. Na tunajua, I know what I'm saying.